Sasa uwanja ni wake na tupe picha kamili ya jinsi mambo yalivyo upande huo. Hamza.
Asante sana mwenzangu Wambua. Kwa sasa hapa ni makao makuu ya serikali hasa katika ile ya kaskazini mashariki, na kinachoendelea humu ndani ni ile harakati ya kujipanga ili kuweza kuonyesha Wakenya na pia wanahabari silaha ambazo zimenaswa na serikali. Mratibu wa usalama ambaye anajulikana kama mratibu wa usalama katika ukanda wa kaskazini mashariki anayejulikana kama Mohamed Birik ndio bila shaka anaongoza kikao ambacho kinaendelea kwa sasa chini kikao ambacho kinaendelea ya kiusalama, na tumeona kwamba silaha zimeweza kuletwa katika sehemu hii, zingine zinadaiwa ni zile ambazo zimesalimishwa na wananchi wenye nia mzuri, kuna zingine ambazo zinadaiwa bila shaka ni operesheni kubwa ambayo inaendelea katika sehemu hii ya kaskazini mashariki. Kwa hivyo ni silaha kadhaa, na pia kuna madai ya kusemekana kwamba pia kuna chembe chembe za kutengeneza kilipuzi ambazo zimeweza kuingia kutoka eneo la Hosingow katika taifa la Somalia, na ni harakati ambao maafisa wa usalama bila shaka walikuwa wakitia juhudi kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, baada ya ile fununu ya kwamba huenda kikatokea chochote katika sehemu hii ya kaskazini mashariki na pia kaunti ya Tana River na pia kaunti ambazo zinapakana kama vile ukanda wa Pwani. Ni hali ambayo kwa sasa inaonekana kwamba inatiwa juhudi na maafisa wa usalama. Kwa sasa kinachoendelea ni mkutano wa wakuu ama viongozi wa serikali kutoka eneo hili la kaskazini mashariki, hasa wale ambao wapo katika vijiji vinavyopakana na mji wa Garissa. Muda mfupi baadaye, mtazamaji, tutaweza kukuonyesha silaha ambazo zimeweza kupatikana na maafisa wa usalama katika sehemu hii, hasa maeneo ya wakimbizi ya Dadaab yamedaiwa kuwa imekuwa ni sehemu ambayo imekuwa makao kwa muda kwa wale ambao wanatekeleza uovu katika sehemu hiyo. Hatutaki kuzungumza zaidi, tutakurudisha kwa studio, lakini baadaye tutaweza kuvuka katika sehemu hii ili kuweza kuzungumza na mratibu wa usalama ambaye anajulikana kama Mohamed Birik, tuonyeshe silaha ambazo zimepatikana na zimeweza kupatikana kwa njia ipi. Wambua.
Na pengine Hamza, manake kuliwepo na operesheni siku ya jana, ilikuwa wapi na pengine hizi silaha tunaweza sema ni silaha aina gani?
Ile mbwa ya kunusa ilikuwa pale, na bila shaka vyombo vya usalama vimeweza kujihami kweli kweli kuweza kukabiliana na chochote ambacho kitaweza kupitishwa katika mji wa Garissa. Na si operesheni ambayo inaendelea katika mji huu wa Garissa pekee. Utapata kwamba wiki mbili zilizopita kaunti ya Garissa kulikuwa na uvamizi ambao umedaiwa na maafisa wa usalama kwamba uliweza kutekelezwa na watendi wa kundi la Al-Shabaab, na waliweza kuvamia kampuni ya Kichina ambao ilikuwa inakarabati barabara kutoka Garissa hadi Modogashe na kuelekea hadi Wajir. Kwa hivyo kufuatia hali hiyo, serikali imeweza kuonekana kwamba kuweka mikakati zaidi ya kuhakikisha kwamba wamewanasa wale ambao wana nia mbaya kutekeleza uovu. Operesheni uliona Wambua jana ilikuwa tu ni njia mojawapo ya kukabiliana na hali ya usalama, utovu wa usalama ambao unaonekana kwamba umekithiri katika maeneo mengi. Japo miaka 3 zilizopita eneo hili limeweza kushuhudia utulivu wa hali ya juu, lakini mashambulizi ya hivi karibuni katika hoteli ya Dusit D2 na pia ile ya kampuni ya Kichina katika kaunti ya Garissa inaonekana kutonesha kidonda cha muda katika sehemu hii, na serikali wamesema kwamba watahakikisha kukabiliana na hali kama hii, hasa maeneo ya mpaka wa Kenya na Somalia ambayo ni border point 1 kutoka Mandera hadi Kiunga. Ingawa wanasema kwamba ni eneo pana kabisa na kuipigia darubini hasa masuala ya usalama itakuwa ni vigumu kidogo, lakini kwao wana imani kwamba hali ambayo inaendelea katika taifa la Somalia bila shaka haitaathiri utulivu wa taifa hili. Lakini hiyo yote tutaweza kukueleza baadaye wakati ambao tutakuonyesha silaha ambazo zimepatikana na vyombo vya usalama katika kaunti ya Garissa. Wambua.
Naam, asante sana Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Garissa. Bila shaka tutakuwa tunaungana nawe muda si mrefu na tuweze kuona baadhi ya hizo silaha na vilevile kuzungumza na wakuu usalama katika eneo hilo la kaunti ya Garissa.